Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi hii ya leo. Tunawatolea shukurani wote ambao wanakuwa pamoja nasi katika vipindi vyetu vyote ambavyo vimepita. Mimi ni wenu Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa pamoja nanyi katika muda huu ambao tuko tukiongea pamoja nawe hapa. Kwa muda huu ambao tuko tumeongea kabisa, nimekuambia tu ya kwamba nimekuja kabisa kukupatia moja kwa moja habari yetu ya siku hii ya leo. Ninavyokuambia ya kwamba nimekuja kukupatia habari yetu ya siku ya leo, tutaanza kwanza na kuwafasiria wazalendo ni watu gani. Yaani tuanze kwanza tuwafasirie sababu na wanapigania nini. Maana kuna watu wengine wanasema tu wazalendo, lakini hawajue wazalendo ni watu gani na wanapigania nini, kitu gani bazalendo banapigania. Acha kwanza tumusikilize ndugu huyu ambaye ni msemaji ama ni mpasha habari wa wazalendo katika huko ngambo zetu za Fizi. Huyu ni msemaji tena mpasha habari wa wazalendo. Tunamuuliza, eske ndugu Poposha, unaweza kutuambia ni kitu gani ama wazalendo ni watu gani? Uanze kwanza utuambie gisi banatumika.
Burundi na Tanzania ili watimize lengo lao kwa yenyewe na wasukuma na kutaka ili washike hii mwingine ya Bukavu, lakini walishashindwa.
Washashinda.
Mimi najua kama Ngotanyi si wote tuko wafungwa na habatajitosha mijifungo. Si wote tuko bafungwa na bangotanyi na si civil na si population ya Bukavu siko tuko bafungwa. Hii vita ina mafundisho mengi. Hii vita inatutambulisha kama Hippolyte Kanambe, yeye ndio Hippolyte Kanambe Kazemberere, ni Nkotanyi kutoka Uganda, kwa sababu baba yake ni Kanambe, yeye ni Hippolyte, yeye ni Christophe Hippolyte, baba yake Kanambe.
Ndio. Christophe Hippolyte.
Na ndio kwa maana Wakongomani msivunjike moyo na msiogope. Na kama unaweza pata ile madefense yenyewe mko mnajidefendre kama uko Mkongomani, unaweza ukafika pale unakula zile franga na unatuambia tuna
Unasikia mwenyewe jinsi gani mambo iko. Donc ni kusema Hippolyte Kanambe, Christophe Kanambe njo baba yake na Joseph Kabila Kanambe ambaye kabisa tunamjua kwamba ni Kabila Kanambe. Huyu ni yule yule ambaye mmemjua, banasema kwamba tanto batuambie ko Uvira, tanto batuambie ko Goma, tanto batuambie ko hapa na hapa, lakini ya lazima tu ni kujua kama alifika Goma na hatujajua kama angali Goma wala alishatoka juu kwenye alikuwa basoda wenye walikuwa natiliwa pale basha batosha. Mpaka sasa hii hatujajua mambo iko namna gani, ila nataka tu nikwambie wazalendo ni watu ambao wamepigania nchi yao kupitia hali yote. Acha tuendelee tusikilize ndugu yetu mazungumzo ama maarifa fulani anaendelea kutupatia. Tumsikilize kwanza.
Najua gisi tutaprotege, lakini sio ukikula kinyamazo hiyo kama unakula sumu.
Ndiyo.
Unakula moto na iende moto itakuwakia tu. Na tutakutafuta yulu na chini. Ndio kwa maana kila siku mimi nasema msitegemee batu ya makanisa.
Yulu na chini.
Batu ba makanisa wanatuambia ndugu yetu Mwafrika akikufa ni mzimu, lakini mzungu akikufa wanasema ni mtakatifu.
Tusitegemee watu wa kanisa.
Kila siku mimi nasema vile. Ukiona ba Yesu wote, ba Yesu wote ni wazungu, ba shetani wote ni weusi. Unaona? Mzungu akikufa wanamfanya mtakatifu, mweusi akikufa wanamfanya mzimu, banakuwa nasema Mkemee kwa jina la Yesu wa wazungu, kwa mtakatifu wa wazungu Yesu. Ndiyo kwa maana sisi ni journaliste Poposha, mtetezi wa wazalendo.
Ndiyo.
Wazalendo hawatumikishe mizimu ya wazungu, lakini wanatumikisha mizimu ya mababu zetu. Mababu zinawaongoza bakate mayani fulani waitumikishe bashinde ngotanyi. Mungu ndiyo mkuu wa mizimu. Mungu hana ubaguzi ya kabila, ya rangi. Mungu anatupenda sisi wote, lakini wazungu wanakuya kutubagua na kutugawanya na kututia manjia zenye hazistahili.
Asante sana. Unasikia nini pale wewe? Yaani bazungu banatia mu batu kitu baneta division, na ukiangalia muzuri aba banyanguzi aba bajamaa banaleta kitu baneta division, banataka kwanza bafanye division katikati ya Bamushi, Barega, Bavira, Banyindu, Banyanga, Babembe, Bakusu, Bandande, Bahunde na watu wengine wote, tukuwe na ubaguzi hapa mu Est de la République Démocratique du Congo. Kwa gisi kila mtu wote kwenye atapita wakuwa wanasema ule astahili kuwa hapa. Sasa tusikilize ni kitu gani huyu ndugu anataka kutuelezea katika uzalendo wetu, wakati ambapo watu wanakuwa katika hali ya mapambano, unasikia huyu anasema mimi niko wa huyu, mimi niko wa huyu. Ile ni mayele ya mzungu. Alors shie kitu kenye tunataka ni umoja, parce que union fait la force, hein? Union fait la force. Wazalendo ni lazima tuwe na umoja. Kama vile thème yetu ya leo inasema mipango ya mwanadamu siyo ya Mungu. Mipango ya mwanadamu siyo ya Mungu. Donc ni kusema bazungu banatupangia, lakini sisi tuko na Mungu mwenye naye kuna panga kwa ajili yetu. Leo nataka kwamba tuendelee tusikilize, yani tusikie batu wenye iko na ufahamu, eh? Yani uwe na unayua, ukisema uko mzalendo uyue mimi ni mzalendo wa aina gani. Na alafu hapa tuendelee tumsikilize Poposha, tumsikilize atuambie ni kitu gani.
Njo kwa maana kwa siku ya leo wewe uko Mkongomani, jua mahali gani tate yako alikufa.
Ndiyo.
Enda kwa ile kaburi muite, kila mtu aite tate wake. Tufufue mizimu zote, tupige haba ngotanyi, kwa sababu mzalendo hatumike na mizimu ya wazungu, lakini anatumika na mizimu ya mababu zetu pamoja na Mungu wa mbinguni. Anatupatia uwezo na mamlaka ya kufufua mizimu na kuisemesha na kutuonesha majani, kwa sababu tulifungwa sana. Hii vita ni ya mzuri sana, mimi naifurahia. Hippolyte Kanambe hata achanje udongo itoke damu, hatutasahau kama yeye ndiyo mwenye anaua bandugu yetu, anaua bashangazi yetu, anatuua batoto yetu. Leo mayatima zinakuwa nyingi Bukavu na Goma. Leo bamingi jeshi yetu anaua sana Goma na Bukavu. Leo anabaka. Leo anakamata vyenye batate yetu balitumikiaka, anavipeleka kuwabo Rwanda, anatuiba anavipeleka Rwanda. Leo hapo ku dixième région asubuhi balikamata madocuments zote balizichoma, ni Hippolyte Kanambe, lakini tunasikia kama atafika Bukavu aongeleshe watu, atuambie tumuhurumie, aendelee tu kuua tena bandugu yetu. Nasi vikiingia mwakili yetu tunaweza kuwa tuko na bujinga, tunaweza kuwa tuko na bujinga.
Ndiyo.
Ndio kwa maana ule Hippolyte Kanambe tulimchagula, batu ya kanisa bakatuambia tumchagule, ataleta amani. Batu ya kanisa bakatufundisha, alimaliza vita na wiki. Leo kwa leo anatuonesha kama yeye ndiye pale mwanzo, yeye ndio alikuwa rebelle, Lakini alikuwa anavala ngozi ya kondoo, kumbe ni imbwa mwito. Njo Hippolyte Kanambe ule. Kwa leo anatuonesha kila kitu kyote kenye alifanya, mamouvement zote alifanya pale mwanzo, ma RCD, ma Mutebusi, ma Base, ma Bosco Ntaganda, ma mouvement zote zenye alifanya na jinsi aliendelea kuua bandugu yetu. Kila siku mimi nasemaka aliua Lucien Bahuma, akaua Mamadu, akaua Floribert Chebeya, akaua Armand Matungulu, akaua bamingi, Akaua Badelphin Kahimbi, akaua Bakomanda Chuma, akaua Lashe Mushegera, akaua Chuma Akamcheza mafilmu, akaua bamingi sana.
Oh, Komanda Chuma.
Hippolyte Kanambe alishaua bamingi, hakuna yenye atakuongelesha.
Na mpaka leo.
Kama dini, kama batu ya kanisa, kama balitengeneza kanisa batukwe na banaua watu. Leo tulisha bachoka, tunarudilia mizimu yetu, tunarudia mababu zetu. Nilikuwa naona wakati histoire batatetu banatueleza, balikuwa natengeneza kapindo kamoja, banatia ko mshale, inatokea hapa Bukavu inaenda uwa mtu Kigali. Leo hatutengeneze pindo, haitaua mtu ataku 2 mètres 3 mètres, haiwezi uwa tena watu kwa sababu
Munasikia kale ka kitu ni kitu moya ambayo kabisa watu wote tunapasha tujue kama inabidi tupiganie udongo wa mababu. Na kuomba haiko kusema seme unakuwa mzimu ama unakuwa nini. Ni lazima tuombe, prier sans cesse. Même la Bible nous dit que il faut prier sans cesse. Na Yesu ye mwenyewe alimwambia seme mbona tumetoa mapepo depuis asubuhi mpaka magharibi, lakini hazitusikie? Kwa nini weye unakuya tu na unapita unatoa mapepo bila hata kuangaika zaidi? Yesu alibambia kuna mambo mengine hayawezi kutoka bila kuomba na kufunga. Donc ni kusema bazalendo biko tu munjia ile lemoya ya Bible na njia ile lemoya ya kumsifu na kumwabudu Mungu ili kwamba tupate kutupigania. Biblia inasema Gideoni wakati alienda kupigana na Wamidiani alibeba lukololo ya watu bakabapiga. Akasema Mungu, kwa nini? Kwa nini banatupiga hivi? Ilikuwa ilibidi aanze tafuta Mungu ampatie strategie ya kupigana. Akasema Mungu akamwambia hauna basoda uko nyo na lukololo lwa basoda, kumbe wende nabo kumai. Leo bakikuona uko soda unaenda kumai, banasema unaenda terekea mizimu ya batate yako, mizimu ya batate yetu. Mbona Abrahamu alikufaka, Isaka alikufaka na Yakobo alikufaka. Bale tunabasema leo katika mahubiri mbalimbali, tunaendelea kuwasema sababu walikufa, wale ni mizimu nao walikufa, lakini mwenye kukufa mwabo tu ni Yesu. Yesu ndio akukufaka, maana alipokufa siku tatu akafufuka, akapaa mbinguni. Unanisikia? Lakini bale bengine bote, Ibrahimu ni mzimu, Isaka ni mzimu, Yakobo ni mzimu, na wengine wote ambao wanasemeka ndani ya Biblia ni mizimu, sababu nao ni watu wanavaa mwili na damu kama sisi, na walipewa kitu wanaita ahadi. Aha. Na sisi tuna mababu zetu ambao walipewa ahadi ya kwamba Kongo tunawapatia ni yenu, ni nchi yenu ya ukoo wetu. Na sisi sasa hapa tumejiita kuwa wana wa Kongo, watoto wa Kongo, na hatujiite ni vile tunakuwa. Acha kwanza tusikie message ya watu mbili tatu ine ambao kabisa ni wazalendo, tusikie kitu gani ambao wanasema. Tuko na Amani Mushagalusa anasema hivi: sisi Wakongomani tunapenda kusema tu, tunapenda miziki, tunapenda ela, tunapenda usharati, tunapenda ubaguzi, pia yengine tuko viwelewele. Bo mi siyue wewe utacommenter. Anasema huyu ni Amani Mushagalusa, anasema tuko viwelewele. Bo ni mzuri, kila mtu iko na ndani yake ya kusema. Okay, lakini mi siite mtu mkiwelewele, na mie ni vile vile naweza kuwa niko kiwelewele ngambo yangu. Aha, tunakuwa na Didier Bienga anasema nini? Asante sana kwa salamu. Ndiyo, na shie tunasema asante kwa kuwa tumekusalimia na tena tunaendelea kukusalimia. Huyu ni Sindei Majaga na anasema nini? Anasema depuis USA, jambo Kolomboka, courage kwa waza waza. Merci mingi, ile njo tunataka mpatie wazalendo courage ya kupigana vita hivi. Amuri ya Haya anasema nini? Anasema Kolomboka mwenyekiti mwenyewe, tumeamka salama. Okay, asante sana ndugu zangu nyote ambao mmekuwa huko Amerika, Asia, Oceania. Mulumwederwa Sufra na anasema nini? Anasema bapadiri ni ba traître. Tu vois? Bapadiri ni ba traître. Tukiangalia bapadiri kwanza habana wokovu, sababu tunaita Église catholique kuwa kanisa, lakini si kanisa, ile ni dini. Kuna utofauti wa kanisa na dini, ndiyo komana politique inachezea ndani ya ile dini ya Kikatoliki, na ni wao wanakuwa ku ligne ya kwanza ya kutia chachu kwa watu. Kanisa ya Kikatoliki Kongo njo kanisa moya mbovu sana ambayo inaingiza chachu na inaleta sasa. Wamepandikiza wengine wachungaji wa makanisa mbalimbali za Église de Réveil, wamewapandikiza ile kupenda anasa. Aha, acha tusikie kwanza wengine ambao wanaendelea kabisa kutuandikia. Na anasema ni Lea Kapera. Lea Kapera anatuambia nini? Kwa nini abapendi shuka Bukavu depuis tunasikiaka bazalendo biko mu plaine banafanyaka amo nini? Huyu anauliza, mumujibie. Aha, huyu naye mwingine anasema nini? Huyu ni Manusura Walumona anasema, lakini Kolomboka, hao viongozi wa dini hawana maamuzi mbele ya Kabila, macho kwa macho? Sema tu ukimya wa raisi ni tatizo, hatusikii kauli yake hata tutazania kuwa Goma Bukavu hakuna kitu. Okay, hii naye anasema, mnasikia nyinyi wenyewe gisi anaendelea kusema. Wandugu wapendwa, ni lazima sisi sote kabisa tuungane mkono, TUPIGANE vita, maana vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Mimi kungambo yangu ninaamini Mungu, ninaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sizarau babu yangu aliyefariki, sizarau udongo iliyonizaa, sizarau mama yangu aliyetoa miezi 9 niko ndani ya tumbo yake. Ile no ni msaada ambao mama yangu alifanya. Alafu umuue mama yangu, umuloge mama yangu, unifanyie mubaya nchi yangu, udongo wa nchi yangu uikule bila sababu, uniuie watu, kweli siwezi nami nikafurahi. Nani mzalendo, mtu gani ambaye anaweza furahia udongo wa mababu yake? Eske unaweza kwenda Rwanda na kukamata kisu kuingiza mubudongo ya Rwanda? Wakikuona wanakuchinja. Unaweza sema mubaya Liangombe wa Wanyarwanda? Sababu ule Liangombe alikuwa kule Rwanda. Na alikuwa ni babu yao ambaye alikuwa na mtoto wanamuita Bitega, na ile ni mizimu ya kule kule kwao, nao wana mizimu yao banaita Liangombe na Bitega.
Sasa siye tuna watu ambao Mungu alipatia ujuzi. Unajua kama mababu yetu tangu zamani walikuwa wakipigania udongo. Ndio kwa maana umesikia Mulele alipigana na Sikram, ulisikia Mulele, unaona ile makaburi ya Major Vangu na wengine na wengine, ile yote ilikuwa ni uzalendo ambao ulikuwa umeshimama. Sasa kwa leo, watoto wa leo ni lazima na sisi tushimamishe uzalendo wetu katika mambo yote. Ukitaka kuingia katika kundi letu utaponda pale kunaandika Holly Officiel. Unapoponda pale kunaandika Holly Officiel, mara moya utakuwa umeingia katika kundi yetu, maana utaona namba zangu za simu, na hapa unaweza ukaniandikie ama ukaniambie mawazo yako ambayo unakuwa nayo. Acha tumsikilize tena huyu invité wetu du jour ambaye tuko naye hapa, naye ni msemaji wa wazalendo huko ngambo za Fizi antuka.
Sababu tuliabudu mizimu ya wazungu, tuliabudu ule Yesu na ni mzungu. Tungiabudu Mungu wa mbinguni mwenye aliumba ardhi ya Kongo na katia mali mingi Mkongo, akachia milima na mabonde na miti na budongo yetu, hatungikuwa tungishindwa, kwa sababu kila kitu kyote Mungu anakisimamia. Lakini Mungu anasema tusimame, tukumbuke mababu zetu. Tuko tunaenda kukumbuka mababu za wazungu. Hata mzungu tunakuwa wajinga. Sisi watu weusi mnawaza kama hapo kwa Afrika tuna lugha zetu, lakini mimi nikisema lugha yangu utasikia gisi mimi ndapigwa mao. Ndezi sema lugha yangu na mimi natafsiri mkiswahili ndio nazunguruka kwa watu yote. Labda mimi nasema lugha yangu mimi naitafsiri mzingine malugha za makabila za babantu. Utasikia mimi nikisema lugha yangu patanipiga vita, lakini mzungu anakuya anakuletea Yesu, anakuletea mamitume, anakuletea Biblia, anakuletea bunduki, vile vyote alivileta, anakuletea kanisa, vile vyote alivileta,